Kuwa hapa mahakamani kwa ajili ya shauri la mwenyekiti wa jimbo la Geita Mheshimiwa Neema Chozaile. Tulianza na Mahakama Kuu ambayo ilikuwa imeagiza, imetoa amri ya kuletwa mahakamani na ilikuwa aletwe saa 6, lakini wakasema, wakaomba jamhuri, wakaomba aletwe saa 9, na saa 9 walivyomleta wakamfikisha Mahakama Kuu. Katika maombi ambayo tuliyaomba, tuliomba Neema Chozaile aachiwe huru, lakini pia kulikuwa na madai ya compensation kwa maana ya kulipa gharama za kumshikilia muda ambao wamempotezea. Maamuzi ya Mahakama Kuu ikawa ni kwamba wakamwachia Neema awe huru, lakini kulikuwa na ombi jingine la jamhuri wakiomba, wameshafungua tayari shtaka jingine katika mahakama za chini kwa maana ya mahakama ya wilaya, na kwa hivyo wakaiomba mahakama pamoja na kwamba imempa uhuru waendelee kumshikilia kwa muda huo ili waje pia mahakama ambapo ni jirani tu kwa ajili ya kumfungulia hilo shtaka. Tumefika hapa na amefunguliwa shtaka, amesomewa shtaka lake. Shtaka ambalo anakabiliana nalo ni shtaka la kula njama za kuua maaskari, ambapo wanasema mnamo tarehe 28 na 29 alikuwa anakula njama na watu mbalimbali kupanga kuua maaskari. Baada ya shauri hilo kusomwa, tuhuma hizo kusomwa, hakimu wa mahakama ilielekeza kwamba hilo jambo sasa lina dhamana na dhamana ikawa huru na tumemwekea dhamana na sasa yuko huru, lakini shauri litatajwa tena tarehe 3 mwezi wa 8 ambapo tutakuja tena kwa mara nyingine kwa ajili ya shauri hilo sasa kuendelea. Tunashukuru sana kwa Watanzania ambao wametoa sauti yao. Tunashukuru sana kwa wakili ambaye amekuwa na sisi muda wote toka asubuhi. Tunazungushwa kwenye korido ya mahakama, tunakwenda vituo vya polisi, lakini tunatoa pole sana kwa wanafamilia ambao kwa kweli kwa zaidi ya siku 20 hawakumuona ndugu yao, na sisi viongozi pia na pamoja na wanachama ambao wanawaongoza kwa jimbo la Geita kwa zaidi ya siku 20 hawakumuona ndugu yao. Tumemuona. Kwa hatua sasa tutakwenda naye nyumbani na tutajikita zaidi kumtibisha kwa sababu anaonekana na maumivu na amesema ana maumivu makali sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa mahakama kwa kutenda haki ya kumpa dhamana Mheshimiwa Neema Chozaile. Lakini pia tunashukuru sana, kama ambavyo nimesema, tunawashukuru sana mawakili pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Geita na wa kanda na wa kitaifa ambao wametupa ushirikiano mkubwa sana.